Je, nini maana ya andiko la nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu? Kwa miaka nenda miaka rudi, tumesikia watu wakihubiri andiko hili. Wamelifundisha na kusema hata kama hujui jambo fulani, ukikiri kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, utashangaa unaweza. Ulikuwa huwezi hesabu, ukikiri nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, basi unaweza kufanya hesabu na ukafaulu. Ulikuwa hujui Kiingereza, hauna hela, unaweza ukaenda airport pale kama ndugu zangu wa Sabato Masalio wa nyakati zile, kwamba unaweza ukaenda ukienda pale basi unaweza ukaenda, na wanaweza kukushawishi maaskofu hao, wanaweza kukushawishi wachungaji hao, wakasema wale jamaa waliokwenda pale katika uwanja wa ndege, wale walikuwa wajui maandiko, walikuwa hawajakiri kwamba naweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini wewe tumia andiko hili, sema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, utafanya mambo ya ajabu. Ni kweli andiko hilo lilikuwa lina maana hiyo? Tuende kwa Paulo mtume kwanza mwenyewe wa Filipi sura ya 4 mstari wa 13. Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Paulo mtume alimaanisha yote, kwa maana yote, kupaa angani, yote kujenga nyumba hata kama hujui kujenga, yote kutengeneza furniture hata kama hujawahi kuwa fundi, yote kujua Kiarabu hata kama hujawahi kujifunza, yote. Alikuwa na maana gani yote? Tuanzie mstari wa 11, Filipi 4:11 mpaka mstari wa 13. Sikiliza maneno haya. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote yapi? Nayaweza mambo yote hayo mawili, kufanikiwa na kudhiliwa, kuona njaa na kushiba. Hakuna tafsiri nyingine yoyote nje ya andiko hilo. Lakini ukitaka kusikiliza kupotoshwa na ukaambiwa mambo hayo na mtume wako na nabii wako, unashangaa, unakwenda mrama, unapotea moja kwa moja. Ikiwa una maswali mengine, ikiwa una mahitaji, unataka tafsiri nyingine za maandiko ya kina, ziko namba zangu 0653 91 37 35, 0759 56 39 29, na vile vile Facebook account Calvin Stephano Nicodemus, Holiness Church au Kanisa la Utakatifu. Mungu akubariki.